Ujambo mdogo wangu?
Lokoma TV, mimi naitwa Stella Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV exclusive interview na moja kati ya wasanii mashuhuri sana hapa nchini Tanzania, Mzee Mbembe bwana. Heshima yako mzee.
Alafu mimi niitike vipi? Mage.
Sema hata marahaba.
Hiyo kitu hiyo heshima yako mimi naogopa kweli kuitikia.
Kwa nini unaogopa? Kwa nini?
Marahaba, marahaba.
Okay. Msimu huu hapa wa filamu ndo umeanza, lakini msimu uliopita tuliona kama wazee kidogo hamkupewa hicho kipaumbele. Wewe kama ni moja kati ya watu ambao mnacheza sini hizo, sasa hivi umekuja katika ubaba na ubabu, unaliongeleaje hili swala na kutokutambulika katika hivi swala?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli jambo la tuzo ni jambo muhimu sana kwa wasanii wa Tanzania. Na umeniuliza kuhusiana na watu wazima. Unajua mi kila siku nasemaga, mi sifichi. Mi nasemaga, unajua kuna watu wengine sisi watayarishaji wa filamu hizi wameamua tu wenyewe kwamba wachukue vijana wenzao waweze kuwatia ile rangi ya nani ya rangi ya kufutia karatasi, basi ajifanye mzee aendelee na shughuli zake, lakini wazee tupo. Nikikwambia hapa au nikikuuliza mwandishi ni kwamba kuna mtu anaitwa Jangala, unamfahamu?
Yeah, namfahamu.
Yupo wapi yule?
Hata sijui kwa kweli.
Unaona sasa? Sasa nikwambie Jangala yupo. Jangala unajua katika watu ambao wameisomea hii sanaa. Sio wameisomea tu, wameisomea na kuifundisha sanaa. Kwa sababu kwa mfano Jangala ukikaa naye anakupa hamasa kubwa sana kuhusiana na sanaa ya Tanzania. Kwa sababu yeye aliondoka hapa akaenda mpaka Sweden, akaenda mpaka Marekani huko kote kuisomea tu hii sanaa ya maigizo ya Tanzania na kuwafundisha watu wengine. Umeona? Sasa mimi niseme tu hao wazee wapo. Wapo kina mzee Muogo, wapo kina mzee Chilo hao. Tupo sisi. Juzi tu kwa masikitiko makubwa ndugu yangu, rafiki yangu au kaka yangu mzee Korongo, Hamis Korongo, ndio hivyo ametutoka, lakini hatuna cha kusema. Hatuna cha kusema. Yule naye alikuwa nguli. Wa katika wazee naye alikuwa nguli kuelimisha katika sanaa hii. Kwa kweli wazee wapo, lakini hawa vijana wanashindwa kuwatumia wazee.
Okay.
Na wazee ni chimbuko kweli kweli, sio mchezo.
Kwa hiyo kutokuwepo kategoria yenu katika hizi tuzo labda inakuumiza kwa namna yoyote?
Niseme tu kwamba mimi naiomba bodi ya filamu. Narudia tena, naiomba bodi ya filamu kwa makusudi wafanye kwa makusudi. Kuna watu wameianzisha hii sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Umenielewa? Nchi yetu ya Tanzania kuna mtu anaitwa Mzee Jongo. Sidhani kama ulimuona au ulimsikia kwenye vipindi.
Hapana, nimemsikia tu.
Umemsikia?
Sijawahi kumuona.
Kweli?
Kweli kabisa.
Nacheka. Mzee Jongo, kuna Mr. Jiri. Mr. Jiri unajua alikuwa ni hatari sana kwa kutengeneza script. Na michezo yote ambayo unaiona au unaisikia pale Radio Tanzania ile ya sauti ile, yeye ndo alikuwa anatunga ile michezo. Kuna mtu anaitwa nani? Kuna mtu anaitwa Mzee Kipara. Kina Aliketo hao. Wapo watu wengi wengi wengi. Wale kama bodi ya filamu ingefanya kwa makusudi ikaweza kuwapa tuzo ya heshima wale. So sisi huko anakuja kupewa mtu tuzo ya heshima, unaangalia unasema haya ndio wenyewe wameshachagua, utafanyaje? Lakini nawaomba Kilonzo, na kuomba kakaangu Kilonzo, hebu fanya hivi, utaonekana na wewe katika watu ambao kwa kweli wameiondoa sanaa ilipo chini wameipeleka juu. Hawa wazee wapo, familia zao wapewe kwa makusudi tu. Ni hilo.
Okay. Sawa. Hapo umeongelea rafiki yako Mzee Korongo ambaye ametutoka hivi sasa. Kwa mimi ambaye nafuatilia ni moja kati ya mtu ambaye mlikuwa mna uhusiano mkubwa sana hata katika filamu, hata katika maisha ya kawaida. Utamkumbuka zaidi kwa kitu gani na kipi ambacho hutokisahau katika hivi karibuni, kabla labda ya kifo chake au karibia na kifo chake?
Kwa kusema ukweli, Mzee Korongo alikuwa sio rafiki. Mzee Korongo alikuwa rafiki, yani kaka yangu. Yaani tulikuwa kitu akiniambia Korongo, akinipigia simu ananiambia mdogo wangu, Kuna kitu fulani ambacho kinakuja kwako au kuna watu fulani wanataka kuja kwako wafanye kazi na wewe. Hebu angalia hao kwa makini sana. Je, wanataka kufanya kazi na wewe au wanataka kuna nini tu kuchezea chezea kazi yako? Kwa hiyo kama wanataka kuchezea kazi yako, achana nao. Hilo. Alafu cha pili alikuwa ananielimisha vitu vingi vingi vya, yani huwezi amini. Ndio maana mimi huwa nyumbani sasa hivi. Nikiangalia kuna michezo inaendelea sasa hivi. Nikiangalia hivi kwenye TV, nikiona tu imetoka picha yake mimi nazima TV. Nazima au napeleka sehemu nyingine niangalie, ikiondoka ile picha mimi narudisha kwenye ile sehemu.
Kwa nini?
Kwa sababu nakumbuka vingi vingi kichwani kwangu. Nakumbuka vingi kichwani kwangu kwa sababu tumezunguka sehemu nyingi. Tumeenda huko mikoani mikoani huko, mimi niko na yeye nini, tunaongea hivi na tunafurahi. Sasa hivi ndo hayupo, namuona kwenye TV tu. Da, inaniuma. Inaniuma kweli kweli.
Okay.
Na kesho kutwa Jumapili ndo tutakuwa na 40 yake pale nyumbani kwake kwa Yusuf pale Mbezi.
Okay. Sawa, kabla hajatutoka Mzee Korongo, ni kitu gani ambacho labda ulifanikiwa hata kuongea naye kwa mara ya mwisho?
Yule ni binadamu. Tumezunguka sehemu nyingi, tumetoka zetu Zanzibar, tumeondoka Zanzibar vizuri tu, tumecheka, tumeongea nini, tukarudi hapa, tukatoka hapa tukaenda Kilwa, Kilwa tumefurahi nini. Yani vitu tu nashindwa hata kuongea.
Pole sana, pole sana, pole sana. Pole sana. Okay, sawa. Mapokeo yako ya hizi tuzo ambazo zimekuja hivi sasa, msimu mwingine hivi sasa, tuzo ndo zina, mchakato ndo umeanza.
Kwa alichoongea ndugu yangu pale Kilonzo ni kitu muhimu sana. Wa pili alikuja yule ambaye wa pili alikuja akatoa vile vinani, vile vielelezo ambavyo vya kushindania, kanuni, na vitu vingine vingine viko vizuri, vipo vizuri, lakini tu watu kwa sababu si bado mambo yanakwenda, tutakuja tutakaa, tutaangalia, alafu baada ya siku ya uzinduzi ndo tutajua nini kinachokwenda au kitakachojiri.
Okay. Asante sana. Mimi mzee nikushukuru kwa time yako.
Hata mimi nakushukuru sana na nawashukuru Watanzania wote. Kama slogan yetu inavyosema, sanaa au filamu ni biashara, na ni kweli ni biashara.
Yeah.
Kwa sasa hivi tuna watu wananeemeka neemeka. Umeona Duma katoka hapa.
Na ndo unaelekea pale.
Na niko na Duma unamuona alivyokuwa. Na leo birthday yake. Anadoma.